Ni mkutano wa siku moja uliofanyika katika eneo la Magharibi uliounganisha wadau mbalimbali wakiwemo vijana, wanabiashara wadogo wadogo na maafisa kutoka kaunti ya Busia na Kakamega. Katibu wa Wizara ya Biashara na Ushirika nchini Susan Mang'eni anasema serikali inalenga kubuni mazingira wezeshi ya biashara kupitia sera maalum zitakazosaidia wafanyabiashara kujiendeleza.
Then we can get to entrench our commitments and also see how do we create a conducive environment. And the reason why we're also doing this, the second reason, is that there's so many other emerging opportunities in our space, in the global market, which we want to see how do we then unlock those opportunities, and this requires us to look at some of our policy framework.
Waziri wa biashara kaunti ya Busia Ochuna Omuse pamoja na mwenzake wa Kakamega Godfrey Owuor wamesisitiza kuwa mpango huo utafungua milango ya mikopo kwa wajasiriamali katika kaunti zao.
Kile juhudi ambayo serikali ya kaunti imefanya ni kujaribu kuongeza ama kupanua uwezo wa kiuchumi wa wakazi ama wafanyabiashara wetu wadogo wadogo, tukizingatia nyanja ya kilimo na biashara.
Ukituona tumekuja hapa Busia ni kwa sababu tunajua umuhimu wa hii mipango. Tumekuja kujiunga na PS wetu kuelezea watu wetu kuwa wajitokeze kwa wingi, kwa sababu unajua kazi hazipatikani, si ni kweli?
Vilevile, asilimia 75 ya wamiliki wa biashara ndogo ndogo huripoti changamoto ya mitaji, na hata hivyo asilimia 60 ya wafanyabiashara wanalalamikia barabara mbovu. Na licha ya hayo, asilimia 45 pia hukosa umeme wa kuaminika kwa kuendesha biashara zao. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.